Kwa ajili ya Bwana Yesu. Siku yetu ya tarehe 4 mwezi wa 12 2022 ndio sherehe yetu inaanza. Nisiwe msemaji sana, nisiwe na mambo mengi ya kuzungumza. Twende moja kwa moja ndani uweze kuona matukio ambayo yanafanyika.
Bwana asifiwe. Tukushukuru sana baba, viongozi wa kanda, viongozi wa jimbo, wazee wa kanisa na mashemasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. CWI, chipukizi wa Injili. Ehe. Halafu
Injili mpaka tutakapokuwa wazee.
ndiyo. Amina. Mungu awabariki sana. Jina langu naitwa Elias Soria, ite MC Makini, MC wa CWI, MC mara moja kwa mwaka. Bwana asifiwe. Na siku ya leo nimejiweka sawa, nimejipanga sawa kwa ajili ya watoto. Furaha yangu ni kuona watoto wanafurahi. Tumevaa pinki, nisikilize kidogo, tumeondoka na pinki. Pinki maana yake ni upendo, maana yake ni furaha, maana yake ni kufariji. Mtu yote mwenye pinki anajali. Haleluya, amina. Basi bila kupoteza muda, naomba niruhusu nivae uhalisia sasa, niwe kama mtoto, tuendelee na sherehe yetu. Bwana asifiwe. Basi naomba nifungue sherehe yangu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sherehe yetu imefunguliwa. Tusimame sasa wazazi, tusimame wazazi. Watoto wanakuja sasa, wanaingia na wimbo unaosema shangilia, shangilia, shangilia. Hebu onyesha tabasamu, onyesha tabasamu wanapokuja watoto. Amina, amina, wanaingia sasa, wanaingia. Makofi, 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 makofi. Jeshi la Bwana linaingia kwa kasi sana. Watoto wanaingia jamani. Hebu onyesha tabasamu basi wanapoingia. Onyesha tabasamu kama wanaingia. Bado wanaingia. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Hii ndio CWI ya EAGT Mlimwa West. Haleluya. CWI, chipukizi wa Injili. Ehe. Halafu ndio asifiwe. Basi ule wimbo wetu wa pamoja, naomba tuanze. Hata kanisa mnaweza mkaimba.
Ifuatavyo, nimkaribishe mwenyekiti wa CWI kwa ajili ya utambulisho wa walimu ili tuweze kuendelea. Anapokuja, makofi tafadhali. Makofi, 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 makofi. Hey.
Twende uzeeni. Amen.
CWI. Chipukizi wa Injili. Ehe. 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 Piga makofi kama umefurahi. Haleluya. Ni saa nyingine tena tunapokwenda kuwakaribisha walimu ili muweze kuwatambua. Karibuni walimu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza na mimi mwenyekiti wa CWI, naitwa Lea Asafu Ezekieli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hapa ni makamu mwenyekiti wa idara ya watoto CWI, naitwa Damaris Layo Magupa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. CWI. Majina yangu naitwa Frank Richard, mwalimu wa darasa la vijana.
Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Paul Wanda, ni mwalimu wa darasa la hawa vijana wenye kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Peter Mnyambo, mwalimu wa watoto wadogo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elia Soria, mwalimu wa watoto wa darasa la kati. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Subira Noeli Mwaturwa, mwalimu wa watoto darasa la kati.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joyce Daudi, mwalimu wa watoto wadogo.
Bwana Yesu asifiwe. CWI. Naitwa Elizabeth Msafiri, mwalimu wa watoto wadogo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rosiana Eden Isaya, mwalimu darasa la kati.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Emmanuel William Sagawa, mwalimu wa watoto wadogo kabisa. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mtumishi Samuel Daudi, ni mwalimu wa upande wa idara ya kusifu na kuabudu CWI. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi ningewaruhusu walimu muweze kwenda kwa sababu viongozi wetu wameshatambulishwa na baba, ili tuendelee na ratiba yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaanza na shairi la watoto wadogo. Wale watoto wadogo wanaohusika na shairi, naomba mje watoto wadogo. Wanapokuja makofi, naomba niangalie maiki zangu vizuri hapa kwa ajili ya watoto wadogo. Naomba mzishushe hapa maiki kidogo. Wanakuja kwa ajili ya shairi. Tuni nitakayoitumia ni ile ya mwaka ule, wale ambao tulisoma mashairi. Unajua shairi, utamu wa shairi, kama wewe ni mtunzi wa mashairi huko hapa, shairi itakuwa kuwa na vina na mizani. Shairi itakuwa liimbike kwa tuni yoyote. Kama utatunga shairi halafu haliimbiki, halina vina wala mizani, wewe sio mtunzi wa mashairi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nimeingia hapa ni mtunzi mzuri wa mashairi. Tunaenda kutumia ile tuni ile. Karudi baba mmoja hivi, wangapi kipindi hicho tunasoma tuwe kuimba hiyo shairi? Wangapi? Wangapi? Ndio wengine. Ile karudi baba mmoja toka safari ya mbali, eh? Sasa sikilizeni, ile shairi ukiangalia maudhui yake ilikuwa tu ni watoto wanataka utajiri, baba hana cha kuwapa. Mwisho wa siku kawaambia kama mkitaka mali wapi? Shambani. Lengo la maudhui ya hili shairi, watoto waweze kujua vitabu vya nini? Vya Biblia. Na bila kupoteza muda, niwakaribishe. Karibu.
Ujasiri na nia, imani imesimama, vitabu kukutajia, Mwanzo mpaka Malaki, vipo vile vya sheria, historia, mashairi, na wakubwa manabii, wadogo sitawaacha. Mwanzo kutoka Walawi, Hesabu na Kumbukumbu,
Beatrice Musa na Blessing Sesejana, Jennifer Peter na Naomi Esau na Faraja Mtimi na Elizabeth Amos na Sifa Stanley na Rachel Juma na Jovina Steven na Tatiana Mbijima na Yana Robinson na Rachel Filipo. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki.
Basi bila kupoteza muda tunaenda kwanza kusikiliza kwaya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na kwaya ya watoto wadogo na watoto wa kati. Baada ya hapo itafuatia kwaya ya vijana, walishaimba asubuhi, lakini huu ni wakati wao, lazima waimbe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tunaenda kusikiliza walimu, nao wana kwaya yao leo. Mambo mazuri jamani, mtaona leo walimu wanavyosema jamani. Bwana asifiwe. Alafu baada ya hapo tutaendelea. Watoto wadogo na wakati, karibu kwa wimbo. Haya sasa.
Chipukizi ya Injili. Na haya ndio matunda anayokuwa nayaona kama mtatulea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima na taazima niwakaribishe walimu, wana wimbo mzuri, nasema tunashukuru. Karibuni walimu. Karibuni walimu kwa wimbo. Walimu karibuni. Nao tuwaone walimu, nao wana wimbo mmoja mzuri sana, ila watakuwa na CWI kidogo wanawasaidia hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Baada ya kumaliza huu wimbo, walimu tutakuwa na sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukimaliza kuimba tu tutakuwa na sadaka ya shukrani na nitamwachia mwenyekiti aendelee baada ya hapo. Karibuni walimu. Mama huyo. Amen. Nimkaribishe mama sasa, mwenyekiti wa CWI, aongee machache na kuikabidhi sadaka yetu ya shukrani.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna mzee. Amen.
Mengi yanayotendea kwa huduma hii. Karibuni mshiriki pamoja nasi kumtolea Mungu sadaka ya shukrani.
Kufika hapa ashirikiane na walimu katika hii sadaka. Kwa muda mfupi, wale ambao wako tayari kwa sapoti walimu, karibu. Sasa tutakaribisha watoto ambao maneno yamejaa ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka mimi niwaletee chemsha bongo. Chemsha? Yaani mtoto atakuwa anataja maandiko, halafu wewe uniambie yako wapi. Nitaanza na Brown, Joeli, Martinez Brown. Panda hapa juu. Sasa tutaona kwamba yeye atawapa chemsha bongo tu. Yeye atakuwa anataja hapo ananiambia hilo andiko liko wapi. Bwana asifiwe. Baada ya hapa atafuatia Yohani Obadia Kihanga. Amina. Karibu Brown, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na majina yangu naitwa Brown Joel. Ninao mistari ya Biblia, naomba nisikilize. Akimbilia Bwana asiaibike milele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Mwanangu, mwenye dhambi ashawishi wewe usikubali. Mwanangu, shauri sheria zako na moyo wako shika amri zangu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Moyoni mwangu nimeweka neno lako lisitie kutenda dhambi. Nainua macho yangu nitazame milima, maana msaada wangu watoka wapi? Ufanyie shangwe Bwana dunia yote. Usimnyime mtoto mapigo, maana piga hatakufa. Ee Mungu, kwa sifa zako usinyamaze. Asante.
Amina, makofi, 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 makofi. Yohani Obadia.
Siwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nasalimu katika jina la Yesu. Na majina yangu naitwa John Obadia Kiangu. Nasali hapa hapa kwa mchungaji Abel Mwakpesile. Na mistari ya Biblia naomba nisikilize. Zaburi
Lauli Msafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bloni Msafiri. Naenda kusoma mistari yangu ya Biblia. Zaburi 8 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu kwa ajili ya wanaoshindana nawe. Zaburi 119 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi 23 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mithali 4 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, mkamate sana elimu, usimwache hata zake, mshike, maana ni uzima wako. Mithali 20 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeana taa ndani yake. Mithali 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, na hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali 10 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Luka 18 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi wa mfalme waliwakemea. Yesu akaita aje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Sasa katika ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa namleta kwenu Joash Noel Matulwa. Ita kazi.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Joshua Matulwa. Mistari ya Biblia. Naomba msikilize. Zaburi 23:1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 21.
121. Moja mbili. Tainua macho yangu tazame milima, msaada wangu toka wapi? Msaada wangu katika Bwana alifanya mbingu na nchi. Mithali 1:10. Mwanangu, mwenye dhambi shaishi wewe sikubali. Mithali 18:10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki kimbilia akawa salama. Wafilipi 4:13. Na Yesu mambo yote katika yeye tiaye nguvu. Mathayo 3:8. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kutoka 20:12. Waheshimu babako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mithali 8:17. Nawapenda wale wapendao, na wale watafutao kwa bidii wataniona. Waefeso 6:10. Hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika Yesu na nguvu zake. Waefeso 4:27. Wala simpe Ibilisi nafasi. Waebrania 2:3. Sisi je, tunapataje kupona tusipojali askofu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Waebrania 11:1. Basi imani kana hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Wakorintho wa pili 5:7. Maana twenenda kwa imani, si kwa kuona. Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hapa alikuwa bado anazipanga. Alikuwa yani angeteremsha zaidi ya hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia kwenye sura za Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuwa tuna mistari tu. Tunaanza sura za Biblia na atatufungulia mtoto anaitwa B Temba. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Miss Brown Temba na mistari ya Biblia namba Katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa ukali wa wingu wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matata aliayo, msifuni kwa matata avumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Rachel Filipo, nina miaka 13, natokea darasa la watoto wa kati. Nitakwenda kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 chenye mistari 17. Kitabu cha Timotheo ni cha 16 kutokea Mathayo na ni cha 56 kutokea Agano la Kale na kimeandikwa na Mtume Paulo. Naombeni mnisikilize. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zao, hao nao jiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hao wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibikiwa akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, na kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso mapya yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha hata kupata wokovu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina. Makofi, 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 makofi. Nimkaribishe Isabela Aidani aje atueleze mambo yanayohusu kanisa. Sisi kama kanisa, karibu. Atakuja kuambia anasema kitu gani. Baada ya hapo atafuatia Diana Robinson. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Isabela Aidan na miaka 12, nasoma darasa la kati. Nitaenda kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 chenye mistari 29. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha 66 kutokea Mwanzo na ni kitabu cha 27 kutokea Mathayo na kimeandikwa na Mtume Yohana akiwa kisiwani Patmo. Naombeni mnisikilize. Kwa malaika wa kanisa lililoko Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Diana Robinson Aidan na miaka 12, natoka darasa la watoto wa kati. Nitakwenda kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 chenye mistari 22. Kitabu cha Ufunuo ni cha 66 kutokea Mwanzo na ni cha 27 kutokea Mathayo. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Mtume Yohana akiwa kisiwani Patmo. Naomba mnisikilize. Na kwa malaika kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo yanenayo yeye aliye nazo sura za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa nawe umekufa, uwe mwenye kukesha ukamilishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona kuwa matendo yako yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na utubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Lakini na majina machache katika Sardi, watu wasiojaa mavazi au uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho aiambia makanisa. Na kwa malaika kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, mwenye ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye hufungua wala hapana afunguaye. Na ajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa una nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa roho ya sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitafanya aje sujudu mbele za miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda kutoka katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote na kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka tena humo kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu mkuu, Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na kwa jina langu mimi mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa. Na kwa malaika kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na wajua matendo yako ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi wala u moto. Kwa sababu una uvuguvugu, mimi nami nitakutapika kutoka katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa u mnyonge, mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri uje kwangu kununua dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi na wakemeao na kuwarudi, basi wana bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikapata kuketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa. Asante sana, Mungu awabariki.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mariam Boniface, na miaka 12, nasoma darasa la watoto wa kati. Tena kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 chenye mistari 21. Kitabu cha Ufunuo ni cha 27 kutokea Agano Jipya na ni cha 66 kutokea Agano la Kale, na kimeandikwa na Mtume Yohana akiwa kisiwani Patmo. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Na majani ya mti ni ya kuponya mataifa, wala hapatakuwa na laana yote tena. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Na watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hana haja hata ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama, naja upesi. Heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuona mambo hayo, na hapo niliposikia na kuyaona, nalianguka ili sujudu mbele ya miguu ya yule malaika yule mwenye kuyaonyesha hayo.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya nabii wa kitabu hiki, msujudieni Mungu. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya nabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea mto wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wapo mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hawa waabudu sanamu na kila mtu apendao uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliyeshinda na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, naye atakaye na atoe maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya nabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya nabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuwashuhudia haya aseme naam, amina, na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote, amina. Asante.
Narudia tena, kila mwaka ni utaratibu wetu sisi walimu kutoa zawadi kwa mwanafunzi aliyefanya vizuri. Hapo hatuangalii jina la mtu, sura ya mtu, cheo cha mtu, tunaangalia mwanafunzi aliyefanya vizuri, anayestahili kupewa nini? Zawadi. Sasa tutaanza na watoto wadogo. Watoto wadogo, mwenyekiti wa CWI msumbue tena. Mwenyekiti wa CWI pamoja na baba kuja wakabidhi watoto zawadi ambao wamefanya vizuri. Watoto wadogo kabisa, watoto wadogo wanaotakiwa kupewa zawadi. Mtoto wa kwanza anaitwa Joseph Obadia. Joseph Obadia. Amina, makofi, makofi, makofi. Anayefuatia ni Joseph Clement. Joseph Clement. Alafu na wa mwisho Chrysostom Kishosha. Chrysostom Kishosha. Wow. Pande la mtu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti usiondoke. Tunaingia darasa la vijana na watoto wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa darasa la vijana na watoto wakati wenyewe huwa tunawapa vitabu vya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii tulikuwa tunawapa kitabu cha Ufunuo, ndio maana kuna wameandika nini? Na katika kwenye kitabu cha Ufunuo kuna baadhi ya maswali tuliwapa, na wewe mwenyewe nikupe leo utafanya kwa muda wako. Kuna swali moja lilikuwa linauliza hivi: kwa nini kabila la Dani halipo kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7? Na je, hilo kabila nafasi yake alichukua nani? Ni homework yako. Sasa hawa watoto walifanya mtihani na wakafaulu. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye kawashinda wote huwa tunamuita mwanafunzi bora. Mwanafunzi bora. Sana huyu mwanafunzi bora mwaka huu ndio yule yule ambaye aliongoza mwaka jana. Nikashangaa maajabu sana. Tena ni msichana. Ndio wanawake wanaakili sana. Pigeni makofi basi kidogo. Amina. Sio mwingine mshindi wetu wa mwaka 2022 mwanafunzi bora ni Jestina Yohana kutokea vijana. Karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele. Jestina Yohana. Amina, naona anakuja, ndio huyu huyu aliyeshinda mwaka jana. Jamani, makofi, makofi, makofi. Mwanafunzi wa pili ni Happiness George, MC namba 2 mwaka jana. Karibu Happiness George, Happiness George. Huyu alikuwa ni MC namba 2 mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mwanafunzi wa tatu ni Loveness Peter. Loveness Peter, karibu. Makofi anapokuja.
Amina. Mungu awabariki. Baba, unaweza kurudi. Lakini tulikuwa tuna zawadi zingine sasa hapa. Ningeomba mniruhusu mkurugenzi wetu wa CWI Kanda, Bwana Yesu asifiwe, aliona awe na zawadi maalum za kuwapatia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Alivutwa kwa moyo wake wa utoaji, awapatie watoto zawadi. Na baada ya kuwapata hao watoto, tunaomba pia nimruhusu sasa mkurugenzi wa CWI wakabidhi hao watoto zawadi. Mtoto wa kwanza anayekabidhiwa zawadi anaitwa Nikolaus Samuel. Nikolaus Samuel, popote pale ulipo. Oh, huyo hapo. Hayo. Amina. Jamani, makofi makofi jamani. Ehe, anapewa kitabu pale. Amina, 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 amina. Na mtoto mwingine hapa ni Gloria Clement. Gloria Clement. Halafu ajiandae na Beatrice Ali. Hawa wanahama kabisa, wanaingia darasa la watoto wakati wao wanajua kusoma na kuandika. Beatrice Ali. Beatrice Musa, Beatrice Musa, Beatrice Musa. Popote pale ulipo wao. Amina, Beatrice Musa. Amina. Bwana awabariki sana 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 sana. Amina. Bwana asifiwe. Lakini zawadi hatujamaliza ndugu zangu. Sasa niwakaribishe baadhi ya wamama. Baadhi ya wamama wana zawadi kwa walimu. Waliomba hili jambo na mimi kwa kweli siwezi pinga. Naomba yule kiongozi wao sasa aliyekuwa anahusika na hili jambo, kama yupo, wale baadhi ya wamama ambao wana zawadi kwa walimu niwakaribishe. Popote pale walipo niwakaribishe wale wamama walioomba hili. Wale wamama walioomba kama hawapo kulingana na muda wetu, wako wapi? Wanakuja, wanakuja, wanapokuja, makofi, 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 makofi kanisa. Basi ningeomba msogee mbele huku, mnapotoka huko mje huku mbele tuweze kuona tukio ambalo tulikuwa mmelikusudia kulifanya. Tupate wimbo mzuri studio wakati wa mama anaingia. Jamani, makofi, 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 makofi. Basi wakati makofi, makofi wanapopata zawadi, jamani, makofi, makofi, amina, makofi, makofi, makofi. Amina, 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 amina. Amen, amina, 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 amina. Amen. Jamani, makofi matatu ya nguvu. Makofi matatu ya nguvu. Jamani, makofi mazuri basi twende. Wa wa wa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimrudishie maiki mwenyekiti kama ana neno lolote kuzungumza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Shakakosiki. Usika. Isarabu kasika. Bwana asifiwe kanisa. Tunazo shukrani walimu kwa jambo hili kanisa. Wamama wamejitahidi kututia moyo walimu. Mungu awabariki walimu, awarudishie mlipotoa. Mungu ni Mungu, si mwanadamu. Amesema ukitoa utabarikiwa. Wamama, Mungu awabariki pale mlipotoa. Matendo haya mliyofanya Mungu ayakumbuke. Kwa niaba ya walimu ninasema asante, asante, asante sana. Mungu awakumbuke.
Basi niwaruhusu walimu muweze kwenda. Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nimshukuru Mungu. Kuna mambo mengine ambayo hata huwezi kuyafikiria katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa unafanya kazi ya Mungu tu kwa moyo, lakini kumbe kuna watu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe msemaji sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa CWI. Mwenyekiti wa CWI, tutakuwa na zawadi sasa kwa ajili ya mchungaji. Watoto wana zawadi baba kwa ajili yako. Nilikuwa naomba nikunyanyue tena kwa heshima baba. Wakati mwenyekiti anaendelea kuzungumza maneno matatu kuhusu hii zawadi, nikukabidhi uweze kumkabidhi baba.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watoto mpo? Piga makofi, piga makofi.
Amina. Na watoto ambao wanakabidhi zawadi ni Daniel Kababae na Blinton Salvatore.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu na sisi walimu tuna zawadi kwa ajili ya mchungaji wetu Brown Mwakipesile. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutamkabidhi zawadi yake baba.
Makofi, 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 makofi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukio linalofuata ni tukio letu la mwisho, litakuwa ni tukio la risala, na baada ya kusoma risala atamkabidhi mchungaji moja kwa moja, na mchungaji kama atakuwa na mawili matatu atayazungumza. Baada ya hapo atamkabidhi mchungaji wa watoto kuendelea na mambo yaliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu makamu mwenyekiti kwa ajili ya risala. Jamani, tunaingia kwenye risala. Mungu awabariki sana. MC wenu, MC Makini, MC wa CWI, mara moja kwa mwaka. Muda wangu umeisha, kifurushi kimeisha. Tukutane mwakani 2023 kwa neema ya Mungu. Amen. Karibu.
Mchungaji wetu Brown Mwakipesile. Evangelistic Assemblies of God Tanzania, Mlimwa West Church. Risala ya kurugenzi ya watoto CWI kwa mchungaji, Desemba 2022. Utangulizi. Baba Mchungaji Brown Abel Mwakipesile, awali ya yote Baba Mchungaji Brown Abel Mwakipesile, awali ya yote tunamshukuru sana Mungu kutupa afya njema na kutuwezesha kuifikia siku hii ya wiki la watoto katika kanisa letu la mahali pamoja EAGT Mlimwa West. Kanisa letu la Evangelistic Assemblies of God linasimamia kurugenzi nyingi ikiwemo kurugenzi yetu ya watoto ijulikanayo kama CWI ambayo kirefu chake ni Chipukizi wa Injili. Kurugenzi hii ina maandiko yake mawili ya kusimamia kama zilivyo kurugenzi nyingine, nayo ni Malaki sura ya 4 mstari wa 6 na Luka sura ya 1 mstari wa 17, yenye maana moja ya kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Baba mchungaji, kurugenzi yetu ya watoto.
Ya CWI hapa kanisani na jumla ya madarasa matatu ambayo ni darasa la watoto wadogo, darasa la watoto wa kati na darasa la vijana. Hivyo katika sherehe hii imejumuisha madarasa yote matatu. Moja, darasa la watoto wadogo kuanzia miaka 3 hadi 9 lina idadi ya watoto 280. Mbili, darasa la kati la watoto kuanzia miaka 10 hadi 12 lina idadi ya watoto 60. Tatu, darasa la vijana kuanzia miaka 13 hadi 17 lina idadi ya watoto 66. Idadi ya walimu. Baba mchungaji, kurugenzi yetu ya watoto CWI hapa kanisani na jumla ya walimu 11 na wasaidizi wawili. Walimu wa darasa la watoto wadogo: moja, Lea Asafu ambaye pia ni mwenyekiti wa kurugenzi hii. Mbili, Joyce Kisusu na tatu, Peter Miambo. Walimu wasaidizi: moja, Emmanuel Sakawa na pili, Elizabeth Msafiri. Walimu wa darasa la watoto wa kati: moja, Damaris Magupa ambaye ni makamu mwenyekiti wa kurugenzi hii. Mbili, Elia Solia. Tatu, Subira Matulwa. Nne, Rosiana Edeni Isaya. Walimu wa darasa la vijana: Frank Richard, Daniel Nzuzu, Paulo Rwanda, Grace Mwansasu. Idadi ya watoto wanaohamishwa madarasa. Baba mchungaji, kurugenzi yetu ya watoto imeweka utaratibu madhubuti wa jinsi ya kuwalea na kuwakuza watoto katika njia iwapasayo kwa kuwagawa madarasa, na kila mwisho wa mwaka tunahamisha watoto waliofikia kiwango fulani kwenda darasa lingine. Moja, wanaohamishwa kutoka darasa la watoto wadogo kwenda darasa la watoto wa kati wako 37. Mbili, wanaohamishwa kutoka darasa la kati kwenda darasa la vijana wako 17. Tatu, wanaohamishwa kutoka darasa la vijana kwenda darasa la watu wazima wako 7. Mafanikio. Moja, tunamshukuru sana Mungu kutuwezesha kuwahudumia watoto kwa kuwafundisha na kuwalea katika njia zake kama maandiko yasemavyo. Mbili, pia tunamshukuru sana Mungu kuwaponya, kuwafungua na kuwaokoa watoto wanaohudhuria kwenye makusanyiko ya watoto wa CWI kila wiki. Tatu, kipekee tunamshukuru Mungu kwa vipawa alivyoweka ndani ya watoto waliopo katika huduma yetu ya CWI hapa kanisani. Malengo. Sisi kama walimu tumejiwekea malengo ya kuendelea kujifunza mbinu bora za ufundishaji zitakazotusaidia kuendelea kuwafundisha watoto neno la Mungu. Vile vile tumekuwa na malengo ya kuwa na mradi wa kurugenzi yetu ya watoto hapa kanisani. Shukrani. Moja, kipekee tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu wazazi wetu wa kiroho, baba na mama mchungaji Dr. Brown Abel Mwakipesile, ambao daima mmekuwa bega kwa bega na sisi walimu kuhakikisha kwamba kurugenzi yetu ya watoto hapa kanisani inasonga mbele na kufikia mafanikio makubwa katika kuwafundisha watoto na kuwalea katika njia za Mungu. Mbili, tunawashukuru wazazi na washirika wote kwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha wiki letu la watoto linafanikiwa. Tunamwomba Mungu awabariki na kuwazidishia mlipopunguza kwa ajili ya huduma ya watoto wa CWI. Changamoto. Baba mchungaji, sisi kama walimu tumejitahidi kupambana na changamoto mbalimbali na kuzitatua, ila nyingine zimekuwa nje ya uwezo wetu, hivyo tunaomba msaada wako. Moja, asilimia kubwa ya watoto wanachelewa sana kufika kwenye vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu, hasa siku za Jumapili, na baadhi yao hawataki kabisa kuhudhuria kwenye madarasa yao. Hivyo tunaomba msisitizo wako kwa wazazi ili kuwasaidia watoto wao na kuwasimamia. Mbili, kumekuwa na baadhi ya wazazi na walezi kutokuwa na ushirikiano wa karibu na walimu kwa maendeleo ya watoto wao, na hivyo inapelekea watoto kutofanya vizuri na maadili kuharibika. Hitimisho. Mungu akubariki sana baba mchungaji pamoja na mama kwa maombi yenu.
Kwetu sisi walimu na watoto. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa CWI Mlimwa West na kusomwa kwenu na makamu mwenyekiti wa CWI Mlimwa West, Damaris Lawi Magupa. Naomba kuwasilisha.
Amina. Anapokabidhi risala, jamani, makofi, makofi. Kanisa tusimame juu, tusimame juu. Anapokabidhi risala sasa hapa mababa. Amina. Basi karibu baba kwa mambo yaliyoko mbele. Karibu.
Amen. Tukae. Hebu nyosheni hivyo hivyo, naona mmekaa sana. Alafu ufanye kama vile match time. Unakanyaga kanyaga angalau damu itembee kwenye miguu. Unaona sikukuu ilivyonoga. Hebu tupige makofi kwa Bwana Yesu na sifa na utukufu na heshima nyingi na shukrani. Amen. Unaweza kukaa sasa. Unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Nimshukuru sana sana mwenyekiti wa CWI Masa, kama wake, walimu wote, lakini wageni, viongozi, wazazi wote, ndugu zangu na CWI wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. CWI. Tena tupige makofi na nyinyi mwapige makofi wazazi. Mwapigia toka mmeanza, walikuwa wanawapigia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe shukrani nyingi sana sana kwa ajili ya walimu, mwenyekiti na kamati yake yote ya walimu kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya kwa ajili ya kanisa hili, kuwalea watoto wetu kwa maneno matakatifu ya Mungu. Kazi hii sio kazi rahisi, kazi ngumu, hasa kuzingatia watoto wale wadogo kabisa, lakini wamefanya kitu cha kushangaza mpaka wameweza kushika maneno ya Mungu matakatifu. Huu ni muujiza, ni jambo la ajabu kabisa. Walimu wanafahamu kabisa jinsi ilivyo vigumu kabisa kumfundisha mtoto mdogo mpaka akashika kwa kiwango kile mlichomwona yule wa mwisho. Sijui, nafikiri mtaunga mkono walimu, mnafahamu kabisa hili inahitaji uzoefu, na nafikiri mna viwango fulani vya kusema afundishe watoto wa darasa la kwanza, maana wale wengine walikuwa tayari wana mwanga. Mungu awabariki sana, niwapongeze sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu sana aliyewapa uvumilivu. Kufundisha kwa namna hii kunahitaji wito, sio kitu kingine, kwa sababu utahitaji uvumilivu mwingi, utahitaji kuchukuliana na watoto kwa kiwango kikubwa mpaka waanze kushika na kuelewa. Sio kazi ndogo. Hebu tumpe Mungu sifa za makofi na shukrani kwa ajili ya walimu wetu. Mungu awabariki sana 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 walimu. Mungu awabariki sana. Lakini wazazi, mmesikia mahitaji yao, jinsi ya kutokuwaleta watoto kwenye madarasa. Sasa Mungu afanye nini zaidi ya kukusaidia kulea watoto kama si kumuhimiza mtoto na kumsimamia aje kujifunza au afundishwe, na kuwapa walimu ushirikiano wa viwango vya juu kuliko. Anapata faida gani kumfundisha mtoto wako? Anajitoa, wanajitoa kwa sababu ya mzigo ambao Mungu ameweka ndani yao. Sasa mkono wako wa shirika ni pale unaposhikamana na walimu hawa kwa dhati, tena kwa kiwango cha juu kuliko wao wenyewe, kwa sababu mwenye hasara ni wewe, sio walimu. Na ujua wanajitoa bure, hawalipi chochote, lakini angalia uzito huu. Sasa ni huzuni na ni aibu kwa mzazi kwamba uwe miongoni mwa wale ambao watoto wako hawahudhurii shule ya Jumapili. Nimewambia hapa kwamba mimi napoombea hapa, mnasikiliza maneno ninayozungumza, yale ni deni yanazungumzwa madhabahuni. Hayo ni maapizo ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu. Mimi sifanyi kazi hapa kwa nafsi yangu, Lakini kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni msemaji wa Mungu tu, yale ambayo Mungu anataka uyashike kwa faida yako, lakini kwa utukufu wake, kwa sababu watu ni wake, watoto ni wake. Ndio maana Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu. Kwa una deni juu ya watoto wako. Yesu alisema jililieni wenyewe na watoto wenu. Kwa sababu Yesu aliona jinsi watoto Ibilisi atakavyowavuruga. Sasa wewe mzazi uliokoka, nishawaambia walimu kwamba mkikuta mzazi yeyote amewabugudhi, muniletee jina lake. Lakini ajabu wameficha kabisa, wanipe hata jina moja. Sijui kwa nini, labda wavumilivu kupita kiasi, kwamba labda utabadilika na we mzazi uanze kuwaunga mkono mzigo wao. Uchungu huo ni wa Yesu, sio wa mtu. Kazi ya Mungu ni ya Mungu. Mzazi unapaswa kuwa kujali na kuhofu kuliko walimu hao. Nimekuambia kwamba tulianzisha makusudi kurugenzi hii kwa sababu ya shida ya watoto na kelele ya taifa linalopiga kelele. Watoto wanazurura mitaani, watoto wa mitaani tele, kuna vituo vya kulelea watoto tele. Unataka na wewe Mkristo uliokoka watoto waende kulelewa huko? Unataka watoto wapigwe mapanga wafe ndipo one ni faida? Mahali fulani wazazi walikuwa wajali mtoto, analeta vitu nyumbani, hawamuulizi umevitoa wapi, wanajua hana kazi, hawamuulizi. Wanasema huko Sunday school natosha. Mwisho mtoto akaharibika, akajifunza mitaani, analeta vitu kwenye chumba chake hapo hapo kwa wazazi, hawaulizi, hawafuatilii. Sasa kilichotokea siku moja, wako kwenye ibada kama hii, wanarudi nyumbani, wakakuta msururu wa watu wanapiga kelele kama wanapiga mtu rundo, wanakuja usawa wa kanisa, wanapiga. Mwisho watu wanakimbia kutoka kanisani kuangalia, wanakuta ni mtoto wa mshirika alikufa mbele ya baba yake, anapigwa kwa sababu ni mwizi. Naona Mungu atatusaidia pale tu sisi tunachukua jukumu hilo kwa uzito wa hali ya juu. Yale yanayozidi Mungu atashughulika, kwa sababu ameona moyo wako na bidii yako na mzigo wako wewe mwenyewe, ndipo Mungu naye ataingilia kati, lakini vingine watakuachia, alafu upate majibu mwisho. Kwa hiyo ninaomba washirika wote wa hapa mwale watoto katika njia ipasayo, kuanzia nyumbani. Nyumbani watoto waone umoja wa wazazi, wazazi waone mna kauli moja, msimamo mmoja wa kuelekeza watoto kwa Mungu. Kusiwe na mabishano wala kusiwe na sura yoyote mbaya ya watoto kujifunza pale. Lakini pia jitahidi uwezavyo kuwafanya watoto kuwa karibu na wewe, kuongea nao, kuwauliza maendeleo yao na mawazo yao na wana shida gani. Kuwa na wakati na watoto, ndipo watakapoona urafiki wako na ukaribu wako, watakueleza siri zilizokuwa ngumu ambazo zinashinda ule ukali unaosababisha mpaka una wakati wa kuongea na watoto. Mwisho utakuta wameharibika, kumbe walikosa msaada, maana waliona wapeleke wapi, kwa sababu nyumbani ni kama simba yuko. Watoto ni wa kukaa nao, kuwa na wakati kuongea nao, hata kama una shughuli nyingi, kwamba hebu njoni tukae hapo, naulizi unaongea, alafu naombea, mnataka kujua nini? Mnaniuliza nini? Hebu nielezeni moyo wako, kila mmoja uone shida yake, uone mawazo yake. Mimi niwaambie siku moja hapa kwamba siku moja mimi nilikaa na watoto wangu nikauliza moja moja, mchana tulikuwa tunakaa hapa. Mmoja akawa jasiri zaidi akasema, baba, sasa hivi tumechoka kupisha watu vitandani. Wageni wako kila siku wakija tunapisha, tunasema pisheni wageni. Tunajua mchungaji, vitanda imeisha, sasa wageni wamekuja. Kwa sasa naona, unaonaje tumekuwa sasa baba, utufikirie. Ile neno linigusa. So wengine mabinti Sasa kila siku wapishi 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 wageni. Kwa hapo wanataka nafasi kwamba angalau sasa tumefika umri ambao tunahitaji kujistiri. Niliona ni point, nikasema tumuombe Mungu wanangu, baada ya muda Mungu ataanza kutupa nyumba kubwa. Na mwingine akazungumza hivyo, niliwapenda kwa sababu walisema wazi, lakini walisemaje? Kwa sababu ni wafungua moyo. Tuwe na wakati wa kukaa na watoto, ujue shida zao shuleni, kuna tatizo gani, hawa wanakuwa boarding, wanaporudi vipi, huko kukoje? Utasikia matukio ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nawashukuru sana walimu, tutaenda kushirikiana kuhakikisha na kuanzia mwezi huu mpaka kufika mwezi wa 5 nitakuwepo kanisani bila kusafiri sana. Nitatembelea idara zote na nitahitaji kuongea na wasimamizi wanakutana na changamoto gani, alafu mimi nitajua hata ukificha nitakuita tujadiliane na mimi, maana ndio kazi ya mchungaji, kwamba vipi watoto wako hawafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nitatafuta tu njia ya kufanya sensa ya watoto wa shirika wamefika. Tuko pamoja. Mungu awabariki sana walimu, lakini wazazi Mungu awabariki pia, na viongozi mnaoshughulika kwa swala hili, Mungu awabariki sana. Tuendelee kuombea sana sana watoto, wazazi sana. Alafu tarehe 1 mwaka mpya tutakuwa na sadaka za aina mbili, ya shukrani kwa ajili ya watoto wetu kwa sikukuu yao hii, alafu tuwape mkono wa shukrani walimu wetu. Tuwapongeze sana wamama, tuwapongeze sana wamama mliojitoa kuwashika mkono walimu. Mungu awabariki mno kwa moyo huu. Lakini nitahitaji kanisa zima lishiriki. Tunakuwa na sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto na sadaka ya shukrani kwa ajili ya kumaliza mwaka. Kwa tujiandae kwa kumwomba Mungu tarehe 1. Bwana Yesu asifiwe sana.
CWI, chipukizi wa Injili, ni mfano wa mbegu changa inayotoka ardhini, inakuwa na kukua, mwisho inakuwa jiti kubwa. Ni idara ambayo inatoka utotoni kwenda uzeeni. Amen.